Mwana
Endelea huko tuangalie
wacha mgonjwa, hata wewe una ugonjwa. Ni kweli? Mgonjwa umejaa shida. Ni kabila gani mama? Mahangaiko tu, unahangaika. Kitange unatanga. Huyu mama ana shida sana. Acha tu niwaambie ukweli. Unaona mama ako na shida nyingi sana. Yaani yale maisha anayoishi ni kwa neema tu. Asante Baba. Wewe Mungu ulikuja kwa watu kama hao, watoe katika shida na mateso na mahangaiko. Ninamleta mbele zako Baba, naonyesha roho ya vifungo, kurogwa kwake Baba, kuwekewa roho ya kusa. Mwana wangu analolifanya halili baba yangu, mume wake amepanga kumwacha. Leke mama Musa. Baba, ninapomleta mbele zako mwana wangu, naomba utakaswe, utakase hiyo roho, takasa kila kiungo, takasa watoto wake, takasa mume wake,
Takasa baba yangu, hayo majina yaliyowekewa, hayo maroho yaliyowekewa, takasa damu yake, takasa kwa mwili wake, hayo maroho yote yaliyowekwa Baba, hiyo roho ya mahangaiko, hiyo roho ya mahangaiko, itoke, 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 itoke,
Lika Musa, ilikia Yesu, ilikia Masihi, lika na musita naye erisaidia, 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 lakamusai, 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 yani ana nyota
Labosikania, yani ana nyota labosikania ikinabosia, natoa nyota yake huko mizimuni, natoa nyota yake huko kwa mizimu, natoa nyota yake, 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 na watoto wake, natoa nyota yake.
Mregeshe mtoto wake, rudisha watoto wake, rudisha Bwana wangu, rudisha Yesu,
Mtoto wake arudi, mtoto wake arudi. Namwita mahali alipo, namwita mahali alipo, nakosea amani mahali alipo, namwita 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 mtoto. Sai, Ramu, Daios, Pamulia, Dario, Inao, Bayaro, Yaso, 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 Yaso.
Ponye huyu mtoto, ponye Baba, ponye mtoto akapone kila magonjwa.
Ponya Ponya Bwana, ponya Nabii, ponya.
Omba Baba yangu, mwili moto, maroho yote yanayovamia familia, inayopiga watoto kwa ajili ya huyu mama azidi kuteseka. Maanake baba yangu wanamjua amefunga na hana pesa hata ya kumpeleka mtoto wake mahali popote. Bwana wangu, ukasimame na hii familia sasa, ukasimame naye baba yangu, hiyo ndoa yake ninaiombea ikapate amani. Akitoka mahali hapa Baba akakute utulivu kwa ndoa yake, ule mume wake Baba, hiyo roho ya hasira imuondoke, roho ya hasira imuondoke katika jina la Yesu. Mtoto akapone, yule mwingine apone, wote kwa hiyo familia wakapone. Mtoto wake mwingine aliyekimbia arudi katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu Baba, unawaponya wote na unawafunika kwa damu yako, wakawe wazima na wenye afya, wasikose chakula wala mavazi. Yasimamie yote Yesu, katika jina la Yesu. Na kwa hiyo ndoa akapendwe Baba, akapendwe, upendo ukarudi kama ule wa kwanza, hata ukazidi ule wa kwanza. Hata wakizidi Baba, wakuje kanisani wa hapa baba yangu, wote ni waombee na wakae wakiwa wameokoka katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Inuliwe Baba, inuliwe Mwana, Mungu mwenye uwezo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Stacy Mtoni.
Pesa mdoni, una nini mama?
Mimi ugonjwa wa diabetes. Mama
Unapona leo. Haya. Imekusumbua kwa muda gani? Toka nyanyako akufe. Kwani ulikuwa unakaa wapi? Bara. Nyanyako anakaa bara.
Alikuwa anakaa bara na mamangu.
Umeletwa na nani hapa? Mamako yuko wapi? Mama kuja. Bwana Yesu asifiwe mama. Unaendeleaje? Amen. Mtoto wako anatuelezea haya magonjwa ameanza nayo toka lini?
Magonjwa ilianza kutoka 2018 mwezi wa kama wa 9 hivi
Na sasa hivi wewe 2018 mpaka sasa hivi.
mpaka saa hii.
Miaka 10 na ngapi?
2018 sasa.
Oh, 20. Oh, miaka 3. Amen.
Lakini hakuzaliwa nilimshikia nyumbani baada ya kuota ndoto mbaya mbaya. Sasa hiyo akaianguka, lakini kutoka zaliwa alikuwa na shida yote. Baada ya mamangu kumwitisha enda kakae na yeye, kulikuwa kuna shida kati ya mimi na bwanangu. Sasa siwezi kujua ndoto zake, huwa hatoi hiyo siri, hasemi hiyo waota nini,
Na hapa atasema,
hasemi kenye waota. Sasa
mama, si uko tayari kujisemea? Niambie ulikuwa unaota nini? Hebu nipatie maiki. Kwa Yesu hakuna mtu anakosa kusema. Ulikuwa unaota nini? Ulikuwa unaota ukiwa baharini. Ukifanya nini baharini? Ukifanya nini? Baharini ulikuwa unafanya nini? Yaani unajipata tuko baharini. Ndani ya bahari, chini ama juu juu? Ndani ya maji. Na wewe mwenyewe ulikuwa ukiwa pale ndani, si unaona pale watu wakiingia ndani wanakufa, lakini wewe ulikuwa hufi. Ulikuwa mzima kabisa. Sasa ulikuwa unafanyika nini? Ulikuwa unachukuliwa, unapelekwa baharini, mchawi wa majini ya baharini, kwa sababu wewe nyota yako iko juu. Sasa hiyo nyota ndio inataka kutumika na wale maroho ya baharini. Ungeharibikiwa, ungekuwa mtu mbaya kabisa, lakini kwa sababu Mungu alipenda kukuokoa, ndio maana amekuleta hapa. Na kuombea wewe, hata si mgonjwa, hiyo ni mapepo tu. Na mimi nakuombea unapona na utashika vizuri skuli, utakuwa mtoto mzuri. Hizi maroho zimevamia watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia watoto wamenyakuliwa na mapepo, basi ni kama Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu kazi yake ni kuwakomboa wote ambao wamenyakuliwa na shetani, mtoto huyu anakombolewa, anapona na anakuwa mtu mzuri. Unasoma unasoma huko
hata ilibidi alipitwa sana kadhaa mali mtoto za kuanguka. Alafu saa ingine akiota hiyo ndoto ikimwingia, iwasema babake amemletea wanaume wawili ambao fanya nao mapenzi usiku.
Sinajua,
Alafu yuwalisha ndugu zake, dadake mkubwa ndio karibu ndugu mwingine ndio akai wawalazimisha kula nyama.
sinakwambia huyu mtoto alikuwa anatumika, alikuwa anatumika sana.
Sasa huwa anamforce amlishe alishe wenzake nyama na huyo hataki.
Kwa sababu ndo anatumwa hivyo, kutumika ni kutumwa, anafanya hivyo. Na huyu mtoto achana naye. Kwa kweli akitaka kusababisha ajali anasababisha.
Amesababisha watu wengi kufa Makadara huyo mtoto. Imemsababisha huyo akikuotea. Mimi nashukuru Mungu sasa ni mzuri. Ulikuwa huwezi kuomba, ukiomba iwajikunje wa saizi kama ya nyoka. Akikuotesha wewe wafa, lakini nashukuru Mungu tu.
Amen.
Kwa maana hata shule ilikuwa imefika mahali hataki kuenda shule. Kama Makadara ilifika mahali nikaambia mama, mtoe mtoto wako alisababisha vifo.
Lakini nashukuru Mungu kutoka niko mtoto kwa namtembeza huku na huko, hata hapa niliagizwa na msichana wa shemeji yangu ambaye bwanake yule ako pale mlangoni. Hapa nimekuja tu mara kadhaa, lakini nashukuru nimeona mkono wa Mungu, mimi nashukuru.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nanyakua maroho yote yaliyovamia huyu mtoto, nanyakua kila roho ya giza Baba,
Nanyakua kila mapepo yote, nanyakua kila maroho yote, nanyakua maroho yote yaliyomwangalia Baba katika maisha yake, hayo maroho yakatoke kwa mwili wake, yakatoke maroho ya nyoka, maroho ya maskini, maroho ya baridi, yakatoke, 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 ninakoa, nabariki, naitoa, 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 hiyo roho ya kutumika, hiyo roho ya mapepo, hiyo roho ya maskini, maroho,
akafunguliwe, awe msichana mwenye kutambua Mungu, kuheshimu wazazi na kumheshimu Mungu, akatambulikane kwa ajili ya masomo yake tunaendelea kumfunza, hawezi kutumika na mapepo tena. Baba, ukamtawale kuanzia sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu, nisingeweza kufika mahali hapa. Ni Mama Gladys Mbeyu kutoka Yawa. Nimekuja, nilikuwa kwa watu wanne kwa ajili ya kuwatembelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wetu wa kule Kinango. Amen. Amen. Endelea.
Ninajua imegharimu mkono wa Mungu kutoka Yawa hata nimeweza kufika mahali hapa ambapo nimesimama. Kwa majina ninaitwa Priscilla Steven Mbarikiwa.
Barikiwa na wewe.
Mimi niko na shida watu kanisani kwa ninaongoza ibada na niko na watoto wangu wenye ninawafundisha. Sasa niko na ile roho ya uoga, kama ninawafundisha ile roho inanijia na naweza nikanyamaza, na wakashangaa, vipi huyu mbona amenyamaza?
Yaani unafungiwa. Hiyo ni jambo dogo.
Lakini leo ninashukuru. Hata jana nilikuwa mwoga, lakini leo ninashukuru, ile roho ya uoga imeondoka kwa jina la Yesu.
Hii inaitwa Jerusalem. Unakombolewa. Nafundisha Injili mpaka kina mzima atamani kukuona.
Amen.
Haleluya. Ubarikiwe. Tuko na wao. Endelea.
Asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mimi sio mgeni. Mimi nilikuja Jumapili hapo nikaja nikaombewa, nikashukuru na bado Mungu anitendea.
Amen.
Hata ilikuwa mimi kila chakula mimi nikipika chakula nikiketisha mimi siwezi kula.
Yaani ulikuwa ukiweka chakula unakiketisha lakini hauwezi kukila.
Siwezi kula.
Yaani chakula kinakaa lakini hakiliwi.
Yaani nakula lakini hata vile chakula hakiendi. Lakini niliona mkono wa Mungu na
Lakini saa hii uliona muujiza. Sasa unapeleka sembe. Haleluya. Usije ukawa unapeleka marigeni. Amen. Maana Yesu ameamua kukupatia pesa na kupatia kweli kweli. Hata unajua watumishi hata awali wanaombea watu wa kule, lakini wao ni watu wa kufunga kila mara. Bwana Yesu asifiwe.
ninashukuru nilileta huyu mjukuu wangu.
Mjukuu wako ana nini?
Huyu ni mgonjwa wa kifua, tumpeleka hospitali na haponyi, akikohoa watoa usaha. Nilikuwa nataka muombee.
Mama, ukikuona unatoa sana. Unatoa sana. Unasikiaje ukikuona? Unasikia unaumia. Unadunga dunga kwa mapua. Wa kweli unaumia mwanangu. Nakuombea unapona. Sawa.
Utapona, utakuwa ukoi tena, hakuna usaha, utakuwa mtoto mzuri. Sawa? Maana Yesu anakomboa watoto, alisema tena kwa sababu ya watoto. Baba, namwombea mtoto huyu, ninamleta mbele zako Baba, nikiwa nimeshika kifua chake, mahali popote palipo na ugonjwa katika mwili wake Baba, nenda ukaponye Baba, fanya msako baba yangu katika mwili wake, sasa ukiponya.
Kakukiponya, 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 uponye, uponye, uponye Baba, apone, apone, kukokoa, kuisha leo, huyo mama, vidonda vyote vya tumbo Baba ukavikaushe, kausha Baba, kausha Masia, kuanzia leo aache kukohoa na awe mzima na awe na afya, na ni katika jina
La Yesu. Umepona. Unaona vile nyanya yako anakula pale. Nyanya akipiga matonge matatu, umepiga 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Hassan Kalimbo Ndegwa.
Hassan Kalimbo
Eva.
Nimetoka maeneo ya Bofu huko barabara ya Kinango.
Bofu huko, Bofu Mission huko. Huko Bofu.
Huko Bofu kabisa.
Wamjua huyo jamani?
Yupi? Huyu.
Karibu na huko huko, sijui ni Pemba, sijui ni Bofu, sijui ni Kaloleni.
Ni kama si mara ya kwanza kumuona sura yake. Lakini ni vile tu pilika pilika za barabara.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Mimi nisingejua hii kanisa. Kuna dada mwingine anaitwa Raeli.
Raeli.
Ako pale.
Oh. Ah. Raeli.
Mimi ni mzee, nimeoa. Ndugu yangu wa kiroho ni huyu hapa. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Naona.